Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo nikitumai kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kubarikiwa pamoja, kuinuliwa pamoja kiroho na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jacinta Sana kutoka kanisa la ABC Misuuni, Mitaboni Pastorate Machakos Sub Headquarter. Nikitumai kwamba uko tayari kabisa ili ukaweza na kupokea yote ambayo anaenda kutuletea asubuhi ya leo, na pia nikiamini kwamba yani fundisho hilo ambalo tunaletewa utaweza na kuendelea na kulitia maanani ili likawe ni la msaada kwako. Basi karibu tuendelee na kufundishwa kwa pamoja.
Asubuhi ingine njema, mpendwa, naomba nikaweze kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Nami pia sijambo. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu katika maisha yetu. Ametulinda, ametuhifadhi na ameweza kutupa kuwa hai asubuhi hii ya leo. Kwa hivyo tuna jambo la kumshukuru na kusema yeye ni Mungu. Neno la Mungu siku hii ya leo nataka tukaweze kuliangalia kutoka kitabu cha Luka, kifungu ni hicho cha 8 mstari wa 43 tufike mstari wa 48. Luka sura ya 8 mstari wa 43 tufike mstari wa 48. Naomba nikaweze kusoma neno la Mungu. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, akaunguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, "Ni nani aliyeniguza?" Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, "Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga." Yesu akasema, "Mtu aliniguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka." Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumguza na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya, enenda zako na imani." Bwana Yesu na asifiwe. Neno la Mungu asubuhi hii ya leo, nataka tukaweze kuangalia imani katika maombi. Tumesoma kuhusu mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 12. Huyu mwanamke Biblia imetuambia kana kwamba aliteseka kwa sababu alikuwa ametumia mali yake yote kutafuta uponyaji. Hata Biblia imesema kana kwamba alikuwa ametembea mpaka kwa waganga ili akaweze kutafuta uponyaji na hakuweza kupata uponyaji. Na aliposikia habari ya huyu Yesu, mwanamke aliamua kujitokeza kwa Yesu ili akaweze kupokea uponyaji. Na alipofika pale, akapata kongamano kubwa la watu. Na alipopata kuna watu wengi, alifikiria jinsi atakavyoweza kumkaribia Yesu ili aweze kupokea uponyaji. Na mwanamke huyo, Biblia inatuambia kana kwamba aling'ang'ana na watu wengi mpaka akafika mahali Yesu Kristo alipokuwa. Na alipofika hapo, alinguza upindo wa nguo ya Yesu Kristo, na papo kwa hapo damu ikaacha kumtoka. Huyo mwanamke alikuwa na imani kubwa sana ya kwamba ijapokuwa amepoteza mali mingi akitafuta uponyaji na hakuweza kuupata, lakini alijua kana kwamba nikimkaribia huyo mtu anaitwa Yesu, hata bila kutaja shida zangu mbele zake, Nikinguza upindo wa nguo yake nitaweza kupona. Na ilienda hivyo, sababu aliponguza upindo wa nguo ya Yesu, Biblia imetuambia kana kwamba mwanamke aliponywa, na Yesu akasikia nguvu zake zimemuisha, akauliza ni nani amenishika? Ijapokuwa Petro alimwambia watu ni wengi na kila mtu anataka tu kukuona, Yesu akasema hapana, nasikia nguvu zimenitoka. Ndipo huyo mwanamke kwa kuongopa akajitokeza, akamwambia vile amefanya na chenye kimemfanya kumguza Yesu. Na Yesu Kristo akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Huyo mwanamke kutoka hiyo siku alipokea uponyaji na akaendelea na maisha. Mpendwa mtazamaji, asubuhi hii ya leo nataka tukazungumzie imani katika maombi. Unajua tunakaa katika maombi, lakini shida yetu ni kana kwamba hatumwamini ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamwabudu anaweza mambo yote. Kwa sababu unataka kuona Mkristo leo ako kanisani, kesho anatoka anaenda kutafuta usaidizi. Kama vile huyu mwanamke alienda mpaka kwa waganga. Unapata katika kanisa mtu anapoona ya kwamba ajibiwi maombi yake, unatoka unaenda kwa waombaji, unatoka unaenda kwa waganga ili ukaweze kutafuta ni nini inaendelea katika familia yako, ni nini inaendelea katika maisha yako. Lakini mpendwa mtazamaji, tunapaswa kuwa na imani thabiti kwa Yesu Kristo. Unaomba na unamwamini kana kwamba yeye ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kukuponya. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kuleta kubadilisha mambo ya familia yako. Kwa hivyo mpendwa, tunapaswa siku zote kuwa na imani. Tunapoomba, unapojitolea kwa Mungu kwa maombi, unaweza sema utafunga ili ukaweze kuombea jambo fulani. Mpendwa mtazamaji, amini ya kwamba Mungu ambaye unajileta mbele zake, Mungu ambaye unajitokeza mbele zake kila siku, ni Mungu ambaye anasikia na ni Mungu ambaye anaponya. Huyu mwanamke aliteseka, lakini wakati alipojitokeza kwa Yesu Kristo aliweza kupokea uponyaji. Na katika ili fungu ambalo tumesoma linatufunza kana kwamba imani huleta uponyaji kwa maisha ya Mkristo. Imani huleta uponyaji. Huyu mwanamke alipokea uponyaji sababu ya imani. Angekuwa na imani, angeweza kupokea uponyaji. Lakini kwa sababu ya ile imani alikuwa nayo kwa Yesu, aliweza kupokea imani. Kwa hivyo imani huleta uponyaji wa kudumu katika maisha ya Mkristo. Yale mambo ambayo yanakusumbua, inaweza kuwa usumbuliwi na ugonjwa kama huyu mwanamke. Unaweza kuwa unasumbuliwa na watoto, unaweza kuwa zile changamoto uko nazo katika familia yako ni nyingi na zinakusumbua akili. Mpendwa mtazamaji, amini Mungu kwa sababu imani huleta uponyaji wa kweli, huleta uponyaji wa kudumu katika maisha ya Mkristo. Na Mungu huona hata kabla hatujasema. Yesu Kristo aliponguzwa, alisikia, alijua kuna kitu kimeendelea ndani yake, kwa sababu zile nguvu zake alisikia zimepungua, kwa sababu ya yale mambo ambayo huyu mwanamke alikuwa amebeba, ule ugonjwa alikuwa ameubeba kwa miaka mingi. Yesu Kristo alikuwa anajua na alikuwa anamuona. Kwa hivyo alijua hakika kuna mtu aliponywa mahali. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo anazijua shida zetu. Hata kabla hatujazisema, yeye huwa anajua kila kitu. Kwa hivyo unafaa kumwamini kabla ya kwenda kuomba. Ukimwomba unafaa kumwamini. Na ile jambo ambalo linatusumbua sisi sana, imani baada ya kuomba. Ndipo hapo mkimaliza kuomba unaanza kufikiria, kweli Mungu atakuja kwangu lini? Sasa unaanza kujishuku, unaanza kushuku imani yako.
Kwa hivyo ile imani ya baada ya maombi, hiyo ndiyo inastahili sana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, amini Mungu ya kwamba anaweza kukuondolea zile dhiki ambazo uko nazo katika maisha yako. Umwamini na umngojee yeye, kama vile huyu mwanamke aliteseka kwa miaka mingi, lakini siku ilipofika aliweza kupokea uponyaji. Usihangaike, usitembee mahali kwingi, usiende kwa wanganga, usiende kwa waombezi ukitafuta uponyaji, ukitafuta kujibiwa kwa maombi. Mwamini Mungu, na katika maombi Mungu ataweza kukujibu maombi yako. Mungu akaweze kutubariki na alibariki neno lake. Amina. Tunakuja mbele zako Bwana, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Tunasema ni asante, ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambayo Bwana umeweza kulinena nasi asubuhi hii ya leo. Tunaomba neno lako Bwana likazidi kututia nguvu, neno lako Bwana likazidi kutuimarisha katika imani yako. Kama huyu mwanamke vile alivyoamini ya kwamba kupitia kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu kuna uponyaji, na aliponguza upindo wa nguo yake akaweza kupokea uponyaji. Nasi Bwana tunaomba ukatupe imani kama hii ya kukuamini kila wakati na kujua kana kwamba wewe ni Mungu unayeziona shida zetu, wewe ni Mungu unayetujua, na kwa wakati wako utaweza kutujibu maombi yetu. Neno lako likazidi kukua ndani ya mioyo yetu na neema yako ya ajabu ikazidi kutukalia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Nguvu ya Mungu hutenda kazi wakati ambapo imani inakutana na unyenyekevu na ujasiri wa kumkaribia Yesu. Huyu mwanamke ambaye aliweza na kutokwa na damu hiyo miaka yote, aliweza kuwa na ujasiri, akawa na unyenyekevu. Kwa sababu gani? Wakati ambapo Yesu aliweza na kuulizia, aliweza na kujibu, aliweza na kujiongelelea. Na hiyo ni baada ya kuchukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani, mpenzi mtazamaji, mahali popote pale ulipo, na uamini kwamba hali yako, iwe ni ya miaka mingapi, iwe ni ya miezi mingapi, iwe ni ya siku ngapi, Mwenyezi Mungu anakuelewa, anajua yote. Chukua hatua ya imani na unyenyekee, ukaweza na kumkaribia Yesu, na utaweza na kupokea imani. Yaani utaweza na kupokea uponyaji wa kile ambacho unakipitia. Sio kuponywa kwa mwili, sio kuponywa kwa roho, yaani utaweza na kupokea uponyaji wa kila kitu ambacho unakipitia. Unaweza kuwa ni changamoto, ni majaribu yamekupata kupitia mwili wako, kupitia hali ya kiuchumi kwa sasa. Yaani yote hayo Mwenyezi Mungu anayaelewa. Basi mkaribie, enda kwa maombi, utamkaribia na hiyo njia, na ataweza na kukusikiza, na ataweza, yani utaweza na kuona kwamba ameweza na kushughulikia hilo ambalo linakusumbua. Mungu na akubariki. Mungu akuongoze, awe pamoja nawe siku ya leo yote, na akaweza na kutangulia hatua zako zote. Bye bye.